Usaidie.
Takbir!
Allahu Akbar.
Nadhani Sheikh alikuwa amemaliza. Ndugu yangu wewe, bwana, tufuate huku kidogo. Sheikh amekuonyesha kwamba mwanadamu anazaa mwanadamu. Haiwezekani mbuzi izae kuku. Hata kama Mariamu ni mwanadamu, kenye kitazaliwa kwa Mariamu haki kitakuwa ni kianadamu. 8:40 nite walimu. Ngoja kidogo sikia andiko, sio niambie kama unaipinga unaikubali.
8:40 Yohana, Yesu anajishuhudia mwenyewe anasema, lakini sasa
Yohana. Yesu anasema lakini sasa
mnatafuta kuniua mimi mtu.
Mpe kwanza nione kama na Yesu utamkubali au utamkataa. Chukua maiki kaka. Yesu namkubali?
Ndamkubali
Hivi Yesu namkubali, anasema lakini sasa mnatafuta kuniua mimi nani?
mimi mwanadamu.
Nikubali nikataa?
Subiri papa,
Anauliza hivi. Kama Yesu anasema ndio na
ndakubali ikishanielewesha. Ndakubali, subiri papa, ndakukubali ukishanielewesha.
ndio.
Hilo sisababu ya kwamba mwanadamu ndiye mwaliandika ile kitabu.
Ni kweli.
Hiyo ni kitabu.
Ndio.
Hapa saa hii nikiwa na ujuzi ndashuka hapo chini ndaandika hiki kitabu.
Maana unatuambia hivi.
Na hata nawe pardon, hata nawe mwenyewe kunihubiria ndakuandika mwele kitabu. Na niku donc nikushanje selo na gisi wewe. Ndio
Elekea watu.
kwa maana ndakwambia kama ndapinga ile kitabu.
Ngoja kidogo ndugu yangu. Wakristo, haleluya. Kaka, msikilize kidogo, msikie kidogo. Msimteranzie kaka, sogea huku hivi. Wakristo, haleluya. Mimi hii nimeiona ni Biblia. Mimi naamini kwamba hii Biblia Wakristo wote wanaitegemea dunia nzima. Na wanajua kwamba haiseme, hayo nasema bongo leo. Haiseme bongo. Sasa huyu bwana mimi nampa hii Biblia.
Usinipe nayo.
Haipendi tena.
Mbona usipende, usinipe nayo.
Anaikataa, maana huyu anapinga Biblia.
Subiri, subiri nikwambie. Subiri tuongee mzee.
Ngoja sasa ndugu yangu. Pata kwa msomaji hii mic ili msaidie kidogo. Mimi naona huyu bwana.